Tendo la ndoa ni halali na ni katika mambo muhimu kwa afya ya mwanadamu kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu mbalimbali, madaktari mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Wataalamu wa afya, madaktari bingwa wa Kiislamu wamekuja na mtazamo kwamba tendo la ndoa ni moja kati ya sababu zitakazomsababisha mwanandoa kuwa na afya njema, kutengeneza afya iliyokuwa bora. Kinyume chake ni kwamba pindipo wanandoa wasipofanya tendo la ndoa, maana yake ni kwamba wanaziathiri afya zao. Afya zao zinaweza kuwa sio nzuri, lakini tendo la ndoa ndio linasababisha kwa wanandoa kuzitengeneza afya zao zikakaa vizuri. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na utaratibu kwamba wanandoa, wanawake na wanaume, bwana harusi na bibi harusi walikuwa wanapambwa mapambo ambayo yalikuwa tofauti na wanaume wengine ama na wanawake wengine. Miongoni mwa mapambo ambayo yalikuwa yanapambwa wanawake na wanaume ni kuchorwa, kupakwa ina, sijui wanaita ina, sijui wanaita piko, wanaita kitu gani, lakini anachorwa mwanaume na anachorwa mwanamke kuashiria kwamba hawa ni maharusi. Sasa siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona amechorwa, akashangaa, mbona nakuona kana kwamba wewe ni bwana harusi, kwani umeoa? Akaambia ndio nimeoa. Mbona hujatualika? Sasa hapana, ndoa yenyewe ilikuwa ya kawaida kawaida tu, ya kimya kimya tu, kwa lugha sasa. Ndoa yenyewe ilikuwa ya simple simple tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umemuoa nani? Akasema nimemuoa bi mkubwa fulani wa nyumba ya tatu, ya nne, ya tano. Akasema kwa nini umuoe bi mkubwa? Kwa nini usimuoe binti tu mdogo mdogo akakuchezesha ukamchezesha? Kwa nini usimuoe binti mdogo mdogo ukacheza naye? Sasa